Kubwa la safari yetu ni kutembelea maeneo ya vivutio ambayo yako chini ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA,
ambapo tutaanzia kwenda Kilwa. Kilwa kule tutatembea katika maeneo yote ambayo ya uhifadhi ambayo yako chini ya TAWA.
Tumesafiri kutoka Zanzibar kuja kuangalia upande wa Kilwa, nini TAWA wako nacho, vipi tunaweza tukawasaidia mawazo ya kuweza kubrand, ya kuweza kutengeneza package kwa pamoja ili tuweze kwenda kuiuza Tanzania. Na kama nilivyosema kwamba viongozi wetu wameonyesha njia, kwa hiyo sisi hatuna budi.
Moja ya malengo yetu ni kuja kuweza kuvielewa vivutio vilivyokuwepo hapa na wadau wetu ambao kama ni watembezaji watalii na wanaoandaa misafara ya utalii, moja kwa moja wao wataweza kusaidia kuweza kuandaa package za wageni ambao aidha kutoka Zanzibar kuunganisha moja kwa moja katika kisiwa cha Kilwa au aidha kutoka mainland kuja zao katika kisiwa cha Kilwa.
Bahati nzuri TAWA wameona muhimu wa kuziunga hichi kitu kinachoitwa Zanzibar Mapya na Kilwa, na nashukuru kwamba ziara hii imeonyesha na inaelekea inatunga shabaha vizuri kabisa kuja katika mafanikio ambayo tumeona ya kuanza sasa kukunjua mwavuli wa utalii, tuanze kuingiza Kilwa katika ramani ya dunia kwenye utalii.
Tuna imani haya yote yaliyobainika yataweza kufanyiwa kazi na TAWA na serikali kwa ujumla, ili tuweze kuongeza idadi ya watalii nchini, lakini tuweze kuongeza mapato ya serikali.
TAWA Kilwa, Zato Zanzibar.
Baada ya Kilwa tutakwenda Dar es Salaam katika pori letu la Pande.
Leo tunayo furaha sana kupokea mawakala 19 wa utalii. Mawakala hao wametoka Zanzibar. Kwa kweli tumeweza kupata fursa ya kuwatembeza ndani ya pori letu, na wao kwa furaha kabisa wameweza kuona wanyama mbalimbali na shughuli mbalimbali wameweza kuzielewa zinazofanyika katika pori hili la Akiba Pande. Kwa kweli mawakala hawa kwa moyo kabisa wameahidi kufanya kazi na sisi. Na sisi kwa pamoja tunasema Zanzibar na pori la Akiba Pande linaweza likafanya kazi, hasa wale watalii wa siku moja, hata watalii wa siku mbili, kutokana na huduma tunayoitoa hapa. Kwa siku hii ya leo tumeungana nao na wao kwa pamoja wamesema wanaanza kazi mara moja.
Tumefurahia safari hii na ninawapongeza sana TAWA kwa hiki ambacho wamekifanya na wataendelea kukifanya zaidi. Lakini na sisi pia kama tour operators kutoka Zanzibar tunawaahidi TAWA tutakushirikiana nao kwa ukaribu kibiashara zaidi, tuipate Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, tupate ushirikiano katika swala zima la kuendelea kukuza utalii wetu.
Baada ya Pande tutaenda katika sehemu yetu ya hifadhi ya mambo ya kale Kunduchi. Baada ya kutoka Kunduchi sasa tutakupeleka Wami Mbiki Game Reserves.
Ya ndani ya pori la akiba Wami Mbiki tuna vivutio mbalimbali za utalii. Tuna maeneo ya milima ambayo tunafanya utalii wa matembezi wa kupanda mlima, lakini ukishapanda na kufika kule mlimani unapata eneo la wazi la kuweza kuona eneo kubwa la pori. Tuna viewpoint ambayo inaitwa Wami Mbiki Viewpoint, ni nzuri. Ukifika pale una uwezo wa kuona maeneo ya ndani ya hifadhi pamoja na nje, kwa kiasi cha nusu ya eneo la pori linaonekana kupitia eneo lile. Lakini pia tuna maeneo mazuri kwa ajili ya picnic ambayo yako pembezoni mwa mto Wami, ikiwemo eneo ambalo tulilopo hivi sasa ni eneo ambalo watu wanaweza wakaja wakaandaa chakula na kufanya shughuli mbalimbali za kipicnic. Lakini pia tunafanya utalii wa uvuvi wa samaki, sport fishing, ambayo katika mto Wami kuna samaki wakubwa na wadogo wanapatikana. Tuna huduma ya malazi, tuna bandas Ambazo tunaziuza kwa bei nzuri tu, tuna 30,000 na 20,000 ambayo mtu anaweza kulala na kutumia muda wake akiwa amepumzika katika maeneo ya pori. Tuna maeneo ya kambi ambazo anaweza akapiga kambi za mahema pamoja na kulala. Zaidi ya yote tuna wanyamapori ambao wanapatikana kwenye ile eneo, kwamba mtu atakapokuja basi ataweza kujionea.
Ni eneo ambalo linalouzika, ni eneo ambalo zuri, haliko mbali kutoka Morogoro, haliko mbali kutoka Dar es Salaam, lipo mkoa wa Pwani katika wilaya ya Bagamoyo.
Natarajia TAWA kama kuna kitu chengine kama hiki ambacho hatujaweza kuki-experience, mnaweza mkatuandalia au tunaweza tukapata invitation ya individual tukaja tuka experience, kwa sababu lengo ni kiuza Tanzania kwa ujumla.
Pori la Akiba Wami Mbiki ni geni sokoni na maeneo yetu mengi hayafahamiki. Kwa hiyo kwa ujio wao kama maagent wa utalii tumeona ni vyema waje wayafahamu ili waweze kwenda kuyatambulisha kwa wateja wao na waweze kuyauza pia.
Sasa ni kukaa na kutengeneza products ambazo product hizi sasa tutaziuza kwa wateja, tushakuza kwa wateja ili waweze kuzifahamu vizuri, na ukishazifahamu ili sasa kwanza wateja watembelee, lakini pili pia wawekezaji waje sasa kuja kuwekeza katika mapori yetu ambayo yako chini ya TAWA.